Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'adin irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Katika darsa yetu iliyopita tuliishia kwenye aya nambari 8 katika Suratul Fajri. Kwa hiyo tulimaliza kwenye sura hii kisa cha Nabii Hud alayhi salam au kisa cha Ad. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad, na haija kufikia taarifa ya Thamud kuanzia hapo aya ya 6, alam tara kaifa faala rabbuka biadin, hujaona namna gani Mola wako aliwafanyia watu wa Ad. Na hapa alam tara kaifa faala rabbuka bithamud, na hukuona namna gani Mola wako alivyowafanyia Thamud. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, na Thamud ambao walichonga mawe kwenye majangwa. Jabu maana yake qata'u, wamekata. Wa minhu qawluhum, katika matumizi ya neno hili ni kama vile Waarabu wanavyosema fulanun yajubu albilad, fulani anakata miji au anakata mitaa. Ay yaqta'uha, manake anakata kutoka mji kwenda mji, mtaa kwenda mtaa. Na hawa mabwana wanaambiwa jabu sakhra, walikuwa na architecture ya kujenga nyumba kwenye mawe. Yaani sisi tukitafuta viwanja kwenye ardhi tambarare, sehemu zilizonyooka, wao walikuwa wanaenda majangwani huko wakatafuta miamba, jabali hili langu mimi. Sasa hilo jabali ndo linasarifiwa kuwa nyumba. Wanachonga watu main gate, geti kubwa la kuingilia ndani, wakachonga hapa tutatengeneza sitting room, hapa patakuwa dining room, hapa tutafanya master bedroom, hata mpaka jiwe linakamilika ndani kunakshiwa, inakuwa nyumba. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, ay wakadhalika Thamud, vile vile zingatia historia ya Thamud kama alivyoambiwa, hujaona Adi wamefanywa nini? Na hivyo hivyo angalia Thamudi nao walifanywa nini. Alladhina, Thamud ni watu ambao qata'u sakhran au qata'u sakhra aljibali, walikuwa wanakata Miamba ya majabali, miamba kwenye milima. Wanahatu buyutan, wanayanakshi, wanayatengeneza kuwa ni nyumba za kuishi. Biwadi alqura, kwenye eneo hapo mashariki ya kati linaloitwa Wadul Qura, ndo palipokuwa na miji yao. Wakanu yanhituna min aljibali buyutan aminin, kwenye sura ya 15 Allah amewasifia hivyo. Wakanu, walikuwa watu hawa, yanhituna, wanachonga, minaljibali, kutokana na miamba kwenye majabali, buyutan aminin, walikuwa wanajenga nyumba imara kwa kutumia mawe. Wakanat masakinuhum, makazi ya watu hawa Thamudi yalikuwa fil hijri, kwenye eneo linaloitwa Hijri, na eneo hili baina al-Hijaz wa Tabuk, lipo baina ya Maka na Tabuk hapo katikati. Kwa hiyo watu wa Maka walipokuwa wanasafiri kwenye safari zao za biashara, mara nyingi walikuwa hupita kwenye maeneo hayo ambayo athari za kwamba kulikuwa na mji wenye ustaarabu ulioangamizwa wanaziona. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, awwalu man nahta aljibala wasukhura, watu wa mwanzo kuchonga majabali na mawe ya miamba, warukham, wakatengeneza kwenye maeneo magumu, wakatengeneza maeneo magumu ya mawe kuwa ni nyumba. Watu wa mwanzo waliokuwa na utamaduni huo au taaluma hiyo, kabila tu Thamud, ni hawa watu wa Thamud, ni Waarabu nao vile vile. Wakanu liquwatihim, na walikuwa hawa watu kwa sababu ya nguvu zao, walikuwa nao ni watu wakubwa wenye nguvu. Kwa nguvu zao, yakhrujuna sukhura, wanachonga mle ndani wakatoa mawe. Yani imagine jiwe kubwa kama huu msikiti ndio iwe jabali hili, basi hii eneo ambalo la wazi lote lilikuwa ni jiwe. Sasa wao wanaingia ndani na zana zao za mkono, wanakata kidogo kidogo, wanatengeneza mpaka wanamalizia smooth finishing, hapa pawe hivi, hapa pawe hivi. Kwa hiyo walikuwa wanachokoa, wanachonga haya mawe magumu kwa sababu ya nguvu zao. Wayunaqibuna aljibala fayajalunaha buyutan lianfusihim, wanayasarifu mawe yale majabali mpaka wanayageuza kuwa ni nyumba za kuishi wao wenyewe. Waqad banau 1700 madinatan, watu hawa walijenga miji 1700, sio nyumba 1700, miji 1700. Kulluha min hijaratin biwadi alqura, miji hii yote ilikuwa majengo yake au majumba yake yanatokana na mawe hapo kwenye eneo la Wadul Qura. Kwa hiyo kwa wakati wao ni fahari kubwa sana mtu kukuta jiwe akasema hapa ni pangu, akalisarifu jiwe hilo kuwa ni nyumba ya kuishi, nyumba kabisa ya fahari kwa wakati wao. Kwa hiyo habari za watu hawa nazo umezipata, umesikia namna gani Mola wako watu kama hawa wenye nguvu nini aliwafanya baada ya kukufuru. Tukirudi kwenye viapo vya mwanzo wa sura, tuliambiwa jawabul qasamu mahdhufun, jawabu ya viapo alivyowapa Allah kimaandishi imeondoshwa, lakini makadirio yake ni kwamba wallahi makafiri wataadhibiwa. Hawa wote walipelekewa mitume wakawakufuru mitume wao. Mitume walikuja na hoja na dalili na miujiza, wakakana miujiza yote. Walipewa vitabu vya miongozo, wakakataa mwongozo kutoka kwa Allah, na matokeo yake wakawafanyia fujo mitume. Allah akaamua kuwaangamiza wao, akawanusuru mitume wake. Kwa hiyo haya yote ni kuliwazwa mtume wetu naye kwa machungu aliyopitia kwa watu wake, kama kwamba anaambiwa hawa watu wako hawana nguvu kushinda hao wa mwanzo. Sasa hao waliokuwa na nguvu Umeona jinsi gani hatimaye alipoamua Mola wako kawafanya nini? Kwa hiyo na hawa wewe wastahimilie tu, wavumilie tu, wakati wao ukifika Mola wao anajua nini cha kuwafanya. Ndo akawa anasomewa hivi visa. Wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwad, na Thamud ambao walikuwa na taaluma ya kuchonga mawe kwenye jangwa. Wa Firauna dhil autad, na pia je, imekufikia habari ya Firaun dhil autadi, aliyekuwa na autadi, vigingi. Autadi kwa Kiswahili tunaweza tukasema kama pegi. Watadun huwa ni pegi, kama kwa wale watu ambao wana utamaduni wa kusafiri wakatoka day out, wakatumia masaa kadhaa kuwa nje ya miji, huko huwa wanatengeneza nyumba za dharura za muda, mahema. Sasa hema hupigiliwa tu pegi hivi, ikavutwa huku ikavutwa huku, watu wakaweka chini kusitiri lisisukwesukwe na upepo, na ikija mvua wakawa wako mahala salama. Kwa hiyo pegi ndo zinalizuia hema. Firauni kaitwa dhil autadi kwa nini? Wa Firauna dhil autadi ay wakadhalika Firaun at-taghiyatul jabbar. Hivyo hivyo, hebu jifunze kilichomfika Firaun aliyepindukia mipaka na ambaye aliongoza watu wake kibabe. Alikuwa ni jabbarun, mbabe. Dhil junudi wal jumu'i wal juyushi, alikuwa na majeshi, alikuwa na mass support, watu wake wamemkubali. Allati, majeshi yake aliyokuwa nayo, tashuddu mulkahu, alikuwa anayatumia kuulinda ufalme wake. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi anasema, wusifa bidhalika, Firauni kapewa sifa hiyo dhul autadi likathrati junudihi, kwa sababu ya wingi wa majeshi yake. Katika watu kwenye tawala zao waliounda vikosi vingi, majeshi wa aina nyingi, ni Firauni. Kila akijisikia sasa hivi nitengeneze kikosi maalum kwa jukumu fulani, anaunda tu vikosi. Kwa hiyo hapa anasema shekhe, kaitwa dhil autad kwa sababu alikuwa dhil junudi, ana majeshi. Junud ndo hao, jundiyun ni majeshi. Waljumuu, halafu alikuwa ana wafuasi wengi, raia hao. Waljuyushi, halafu junud na juyush kwenye Kiswahili tunatafsiri hivyo hivyo jeshi, lakini ni majeshi ambayo yanapewa majukumu tofauti. Si vibaya tukatoa mfano kama hapa kwetu kuna jeshi la wananchi wa Tanzania, kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, kuna jeshi la kujenga taifa, kuna jeshi la mgambo, kuna jeshi la KMKM, kuna jeshi la JKU, kuna jeshi, alimradi vikosi vingi. Tukijisikia tu tutengeneze kikosi tukipe jukumu fulani, tunafanya hivyo. Hii ni methodi ya kiutawala alokuwa nayo Firaun. Kwa hiyo alikuwa ana vikosi vingi, vyote akivitumia kukitisha ufalme wake, abaki alindwe. Allati, vikosi vyote alivyounda ni vikosi ambavyo tashuddu mulkahu, vilikuwa vinaukitisha, vinauimarisha ufalme wake. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, usifa bidhalika likathrati junudihi wa khiyamihim, kaitwa dhul autadi kwa sababu ya wingi wa majeshi yake na mahema yao waliokuwa wanapokuwa detach wanapiga. Kambi za kawaida barracks zinajulikana, lakini wanaweza wakawa na kambi za dharura za muda huko maporini au majangwani, wanatengeneza mahema. Tupo hapa kwa wiki, wanaweka mahema, ikimalizika wiki wanafungua, wanaondoka nayo. Kwa hiyo mahema yanatumia hizo autad, na hayo majeshi yenyewe pia yameitwa autad, ni kama pegi za kuzuia ufalme wake. Allati, Haya mahema ya hawa askari wake ni mahema ambayo yadribunaha fi manazilihim au litaadhibihi bil autadi. Maana moja ni kwamba ana majeshi mengi na mara nyingine huwa wanapiga mahema ambayo hutumia autadi. Na maana nyingine ya autadi wanasema litaadhibihi bil autadi. Firauni pia alikuwa ana dasturi ya kuwaadhibu watu kwa kutumia autadi. Mtu anayehukumiwa kifo alikuwa hakatwi kichwa akafa upesi, na wakati huo hakukuwa na risasi kwamba atapigwa risasi. Firauni alikuwa anayemhukumu kifo hupelekwa majangwani huko, akavuliwa nguo, mara nyingine hupigwa kwanza fimbo nyingi, akesha akachanuliwa pale uwanjani hivi chali, mikono inafunguliwa hivi na miguu inachanuliwa. Kwenye mikono anapigwa misumari humu kwenye kiganja hiki na hiki, akiwa yuko hivi, inakwenda chini ardhini mirefu, na miguuni anapigwa misumari akiwa yuhai, alafu anaachwa hapo afe taratibu kwa njaa na kiu na yale maumivu. Akishakufa, ndege wanaokula mizoga wanakuja kuchukua mizoga, ndo wanafanya usafi. Wale ndege wa manispaa wale wanaokula kula mizoga. Kwa hiyo kwa sababu ya mtindo wake huu wa kuwaadhibu watu kwa autad, ndo akaitwa dhil autad. Alladhina, hawa ni watu ambao kuanzia Ad, Thamud na Firaun. Alladhina, hawa ni watu ambao taghau fil biladi, walichupa mipaka katika kufanya jeuri katika miji yao walimokuwa wamejiimarisha. Miji ya watu hawa ilikuwa imetoka kwenye utaratibu wa taa ya Allah Mola Muumba, na walikuwa wanafanya wanavyotaka wao, sivyo walivyotakiwa wafanye. Wamepelekewa mitume wawaelekeze jinsi gani waishi aridhike Mola wao. Wamewakataa mitume, wamekataa vitabu, wamekataa hata huyo Mungu mwenyewe. Taghau fil biladi ay ulaika almutajabbarina, hawa watu waliokuwa ni wababe, wameweka rekodi ya ubabe kwenye dunia hii. Adan ni kabila la Adi, wa Thamuda na kabila la Thamud, wa Firauna na kabila la Firaun. Alladhina, hawa ni watu ambao tamarradu wa atau an amri llahi, walishupalia na wakafanya jeuri kubwa kwenye maagizo ya Allah, wameyakataa. Wakiambiwa la ilaha illa Allah wanasema hatuelewi sisi jambo hilo. Wote hawa walikuwa ni wababe na wamepindukia mipaka katika kufru kwenye miji yao. Wajawazul hadda, wamepindukia mpaka fi dhulmi wa tughyani, katika kudhulumu watu na kuachana na mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala wa dini yake. At-tughyan, al-itghau, maana yake ni kwamba umewekewa utaratibu, wewe ukasema sikubaliani nao. Ndo Allah akasema fa amma man tagha, ama yoyote ambaye mimi nimeweka utaratibu wangu atakaye ukataa, nimeleta mfumo wangu wa maisha asiyeutaka, wa athara alhayata dunia, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia kuliko kutumia wakati wake huu kuitafuta akhera, fa innal jahima hiya almawa, mtu kama huyo moto wa jahim ndo makazi yake. Tagha manake kaacha utaratibu halali aliyotakiwa aende nao. Kwa hiyo hawa mataifa haya wote kwa ujumla wao almutajabbarin walikuwa ni wababe. Adan wa Thamuda wa Firaun, kabila la Adi, Thamud na Firaun. Alladhina tamarradu wa atau an amri llah, walikataa wakaifanyia jeuri amri ya Allah, dini ya Allah wakaikataa. Wajawazu lhadda, na wakapindukia mpaka, yani wakachupa mpaka kwa kuacha utaratibu wa dini halali. Fi dhulmi wa tughyani, wakaishi maisha ya kuwadhulumu watu na kutokufata utaratibu wa Mola Muumba. Fa aktharu fiha alfasada, tena Mataifa yote haya walikithirisha kwenye miji yao ufisadi, walikuwa ni watu waharibifu sana. Faaktharu fiha, walikithirisha humo kwenye miji yao walimoishi, walimotawala, alfasada, uharibifu. Faaktharu fil biladi dhulma waljawra walqatla, walikithirisha kwenye miji yao dhuluma, jeuri na mauaji. Wameua sana. Yani anajisikia hasa kiongozi huyu mtupe, huyu ua. Kwa hiyo mtu anaambiwa muue mwenzako, anaua kwa amri ya mkubwa. Walikithirisha watu hawa katika miji waliotawala alfasada, ufisadi, uharibifu, wasaira almaasi walatham, na walifanya maasi mbalimbali na madhambi, sio ufisadi wa dhulma na mauaji tu. Wasaira almaasi, walifanya na maasi mengine ya kumwasi Allah, walathami, na matendo ya dhambi. Kwa hiyo dhambi kwao ni maisha tu ya kawaida. Fasaba alaihim rabbuka sauta adhab, akawachapa Mola wako mjeledi wa adhabu. Sabba, asabu maana yake ni kumimina kitu kwa nguvu, na asautu maana yake ni mjeledi ya ufimbo, au sab maana yake nyingine pia ni kuchapa. Asaut mjeledi. Faanzala alaihim rabbuka, aliwateremshia watu hawa Mola wako alwanan shadidatan min aladhabi, aina mbaya mbaya za adhabu, bisababi ijramihim wa tughyanihim, kwa sababu ya makosa waliokuwa wanayafanya na kule kukataa utaratibu waliopewa. Walichupa mipaka wakatoka kwenye utaratibu halali. Mola wenu anataka muishi hivi, wakakataa. Hiyo ndo itgha, ndo tughyani hiyo. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, istumila lafdhu sabbi liiqtidaihi sura, limetumika kwenye aya hii neno sab, fasabba alaihim liiqtidaihi sura, kwa sababu ya ile kasi. Sabba, kasi, speed, yani ni kitendo kinachofanyika mara moja. Fi nuzuli, pale kinapoteremka, kama unapomchapa mtu fimbo, inawezekana usinyanyue mkono huku mbali hapa hapa, lakini cha ukamchapa na akaipata habari kwamba nimepigwa. Kwa ile ule uharaka wa kupewa adhabu, ndo Allah akaifananisha spidi aliyotumia, kasi ya kupewa kwao adhabu, ilifaa litumike hilo neno liktidaihi sur'atu fi nuzuli ala almadhrubi, mwenye kupigwa ile fimbo akipigwa inatoka haraka kwa mpigaji na kumfika mpigwaji, ndo likatumika neno sabba. Kama qala alqailu, kama msemaji mmoja alivyosema, sababna alaihim dhalimina siyatuna, sababna alaihim dhalimina siyatuna, tumewachapa madhalimu kwa fimbo zetu, yani tumewatia adabu. Walmuradu, na makusudio ya aya fasaba alaihim rabbuka sauta adhab, annahu taala, kwamba yeye Allah mtukufu anzala ala kulli taifatin, aliwashushia kila taifa katika mataifa aliyoyataja hapa, aliwashushia mara moja naw'an min aladhabi, adhabu ya aina yao. Hawakupewa wote adhabu moja, Allah akawatofautishia adhabu, na adhabu waliopewa wala hawakuwa na notice labda ya wiki moja kabla kwamba mtafanyiwa jambo fulani. Ile kuwashukia adhabu ghafla bila ya matayarisho, ndo maana hilo neno sab likatumika. Na wote Allah aliwapa adhabu ya ghafla, ambayo adhabu tofauti tofauti.
Anzalallahu ala kulli taifatin minhum, Allah aliwateremshia kila taifa katika hao nau'an min aladhabi, aina yao ya adhabu. Fauhlikat adun birrihi, hawa wababe wa kwanza watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo ambao Allah anasema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, uliwavumia upepo huo wiki moja mfululizo, michana 7 na misiku 8 mfululizo. Saba layalin, misiku 7 na michana 8 mfululizo. Watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo. Wathamudu bisaiha, watu wa Thamudu waliangamizwa kwa ukelele, sauti kali ilipigwa ikawaangamiza. Wazungu huwa wanasema anything in excess is defective, kitu chochote kikizidi kiwango huwa kina madhara. Hata chumvi ikizidi kwenye chakula hukili, ukifosi itakudhuru. Sauti nayo ikiwa kubwa kuliko uwezo wa eardrum itakudhuru. Mwanga pia, ili tuone tunahitaji mwanga, lakini mwanga pia ukizidi uwezo wa mboni zetu za macho unatudhuru. Kwa hiyo kila kitu kina kipimo chake, kikizidi kiwango, kikiletwa kwa fujo, kitakuwa na madhara tu. Kwa hiyo sauti inadhuru. Hata hawa watu wetu wa sasa katika jumla ya adhabu wanazotumia, wanatumia sauti. Unawekewa earphone masikioni, halafu kuna sabufa hapo, wanafungua watu full volume, umepigwa pingu nyuma, huwezi kutoa hizo, basi unapigiwa mziki. Kama hukufa basi husikii tena, ukitoka hapo kiziwi, total deaf, wanajua watu. Kwa hiyo hao waliangamizwa kwa ukelele. Wa Firaunu, na Firauni naye, wa junuduhu, na majeshi yake, bilgharaqi, wao waliangamizwa kwa kuzamishwa maji. Sio walichukuliwa wakashindiliwa, wameingia wenyewe kwenye mtego, maji yakafungwa, wakawa wameingia kwenye bahari, wakafa kwa maji. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, fakullan akhadhna bidhambihi, kila moja katika mataifa hayo ya watu jeuri tuliliangamiza kwa mujibu wa kosa lake. Kila taifa lilikuwa na makosa yake. Makosa ni mengi, lakini huwa kuna kosa kiongozi, kosa lililokuwa limetawala juu ya makosa yote. Fakullan akhadhna bidhambi, kila moja katika mataifa haya tuliliadhibu kwa kosa lake. Faminhum, katika watu hao walioadhibiwa, man arsalna alaihi hasiba, wako ambao tuliwapelekea mawe, mvua ya mawe. Wa minhum, na wako wengine miongoni mwao, man akhadhathu sayhatu, walioangamizwa kwa ukelele, ndo kama hao kina Thamud. Wa minhum, na wengine miongoni mwa hao, man khasafna bihi al-arda, wako tuliowazamisha ardhini. Ardhi kavu haina tope hivyo, kadidimizwa mtu. Karuni ndo kapewa adhabu hiyo na mali zake na majumba yake. Yani mijengo ipo miaka mingi, lakini kaambiwa wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya